To my father, tunaendelea tu na loan mbaya. Babangu hata nikiwaambia hata alikuwa hustler, alikuwa amejenga nyumba. Ploti, laini mbili. Sasa usikute aking'aria watu, walikuwa wanakuja kwa nyumba.
Msilale mpaka saa 8. Hizi nyumba ni mimi nilijenga, sawa? Nilikuwa naamka asubuhi saa 10 kuzijenga. Wacheni kujifanya kama mko kwenyu.
Sasa kwa ploti kulikuwa kijamaa kibodi, kiweida. Sasa babangu mwisho wa mwezi alikuwa anakuja atisha watu wote.
Tarehe 5 ikigonga, kesho kila mtu ije.
Sasa imefika tarehe 10, kila mtu amelipa, bodi hajalipa. Babangu anakutwa kwa ploti kila.
Huyo mtu wa mafuta nitanyonya hiyo mafuta. Nitamtandika leo.
Alafu sasa hizo bodi anakuja. Buda ni aje? Rent imechelewa, ndalipa date mbao.
Haina shida.
Sasa kuna day fulani alikuwa kwa nyumba akajifanya amejam.
Dada kukuta huyo mtu wa mafuta. Ako dona ba.
Nikamwambia naishi, nikamdanganya, juu nilijua tena kuchapwa. Nikamwambia kwa door number 3. Kumbe anaishi 2. Babangu akatoka nje akakuta door number 3 imefungwa.
Ha! Watu unaishi kwangu, unipite mlango wangu kama hujaacha rent. Hii ni madharau. Leo nakwambia, nakuja namwambia one on one. Right, right. Narudia nawaambia, kama huna pesa, hama. Na leo nitamwambia by the way, kama hana pesa, hama.
Kumbe Maonza ashafika nyuma yake.
Nitamwambia hivi, kama hana,
Akagongogongwa.
ndugu yangu tunakuwaga pamoja. Hatutaikosania pesa.
My father is the same same person. Unaona kwa nyumba yetu babangu alikuwa anafunga nyumba, mimi ndo alikuwa anaifunga.
Chui.
One lock. Akiingia bedroom, alikuwa na make mfeel ni kama mko nje, mlikuwa mnasikia.
Kocha. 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 Kocha, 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 kocha.
Mwanza
Baba ni nini? Security.
alafu mnasikia amevuta kitanda grrrr.
Baba ya ni nini? Ni kitanda navuta nike kwa mlango. Kwa nini? Security.
Alafu namwambia
Na wezi wakikuja wezi
haulizagi watoto, wanaulizaga baba wa nyumba. Alafu tukamwambia, tukamuuliza
in case wakuje, waambieni nyinyi ni yatima.
Hapo ndo unapata baba yangu anakuja na unajua wezi wamekuja. Wanagonga mlango, pa pa, fungueni mlango, sisi tunasema papa.
Baba. Baba.
Wezi wanasema tunataka huyo babako tumuoneshe moto. Please rudini kwa script, nyinyi ni yatima. Sasa wezi wanakuja wanaingia, tunapigishwa magoti sisi wote, tumeinua mkono mpaka babangu. Wezi wakienda anaanza kuchota madhi, kumchocha. Unajua wezi wajui. Hii style wameniweka ndio ilikuwa first lesson ya taekwondo. Nataka kuzunguka hapa. Mamangu anamwambia, usifanye hivyo. Wewe unasikia tukiongea kuja sasa, nani wanaongea hapa? Ni huyu namwambia cooperate. I love you. Hello, hello. You know, ku break up kwa mzungu inakuanga so painful. I had this mzungu friend na nikamuuliza, how did you break up with your wife? Sema, please Njoro, don't remind me. I remember it was in 1942 at exactly 12:36 and 14 seconds when Lisa came and told me, I don't love you. That is the day I felt like dying. You know, I had to move from UK and come and live in Kenya just to forget about Lisa. It's so painful. Don't ask me that again. Mzee wa Kiambu muulize vile achana na bibi yake. Njoroge Muturi, mnaachana aje na bibi yako?
Ai, ai, usinikumbushe. Tulioshania mahali pazuri. Unajua ilikuwa mwisho wa mwezi.
And ladies tutaka kutake advantage, especially saa zile wako pregnant. Dem anaishi Kangemi lakini anakuja anambia babake, Bwanake, honey, mtoto anataka pizza. Na lazima uende uinunu. Saa ile weird kwa saa 9 usiku bibi anaamuka, babe, mtoto anataka nyama choma. Now tukiwa Karen, mama yangu alikuwa anafanya hizo vitu zote. Alikuwa kuja ambia Baba Njoro, mtoto anataka nyama choma. No problem honey, anaiendea. Tulihama Kiambu, I don't know what happened. Mamangu alikuja akambia babangu, Baba Njoro, mtoto anataka nyama choma. Mwambie atoke aishome. You know, it comes a time. Saizi wenye maisha iko, wazee wanaenda mahali wanakaa sana. Wazee, for example, wanaenda kazi mahali far. Now, akienda mbali anaweza acha hiyo time ameenda bibi yake labda alikuwa pregnant afu anapata mtoto. Now, what ladies saizi wanafanya, anapiga mtoto picha anatumia bwanake na WhatsApp. So in Karen, bibi amezaa anapiga mtoto picha afu anatumia bwanake na WhatsApp. Anapata hii reply. Congratulatory message. Barua mpaka imefungwa imesiliwa. Nishikia hapa Kenya juu. Ni pesa ya rent tunakunywa. Haya. Ndio hii ya Karen. Sasa ndio hii ya Karen, bibi amepata mtoto, mzee anamtumia kumcongratulate, anamwambia to my love. It's with joy. I saw with joy the picture of a seed that you sent on WhatsApp. It's undeniable that the baby is ours because he just looks like me. The love we have for each other, I can see it in the baby's eye. His forehead is as flat as the Kenyan Nyika Plateau, exactly like mine. I love you, my love. In fact, I don't love you. I adore you. And then, I'm wishing, I'm writing this as I'm like, hey God, Jehovah Witness. Hiyo ndio baya kufunzwa na mtu anafanya kazi kwa kichinjio. As I'm writing this letter, I'm packing my suitcase. I'm coming for you, baby. I love you. Ladies, Kuna mali zitaisha. Bibi wakiambiwa amepata mtoto. Amepata mtoto, mzee ako mbali. Anatumiwa hii. We. Kweli wahenga walisema, mchimba kisima huingia mwenyewe. Ni kweli kikukulacho ki nguoni mwako. Yaani baada ya hata mimi kukuambia mshahara imepungua, umeongeza mtoto. Haina shida. In fact, najua roho yako yuko kwa mtoto. Unataka kunimaliza. By the way, hawa watoto sisomeshi. Tutanunua certificate. Thank you, ladies and gentlemen. I love you.